Wanafunzi hawa kutoka China wanashiriki mafunzo ya ngazi ya pili katika lugha ya Kiswahili kisiwani Zanzibar, Chuo Kikuu cha Suza. Wamekuja kujifunza utamaduni unaoendana na lugha yetu asili ya Kiafrika.
Jifunza Kiswahili kwa muda gani?
Kwa miaka 2.
Uchina.
Nchini China, na sasa tulijifunza kwa mwezi mmoja tu.
Hapa? Ehe. Aha, vizuri sana. Kwa hivyo nyinyi mnaweza fanya kazi kwenye ubalozi?
Hapana.
Kwa nini mnajifunza Kiswahili?
Kozi ni kozi yetu nchini China. Ni kozi moja. Tulichagua kujifunza lugha na tulichagua kujifunza Kiswahili.
Unachagua lugha moja?
Ndio.
Ni lugha gani zinazofunzwa China bali na Kiswahili?
Kiarabu, Kiingereza, Kijapani.
Bila shaka nchi kama China zinazotambua umuhimu wa Kiswahili kwa maendeleo yao ya kiuchumi zimewekeza pakubwa katika mafunzo ya lugha hii kwa vizazi vyake. Mikakati yao huanzia katika kuunda mitaala ambayo inajenga stadi zote za mawasiliano katika lugha lengwa.
Miezi 5 kujifunza Kiswahili.
Hiyo miezi 5 mnajifunza sarufi, grama, uzoefu,
Herufi, msamiati, fasihi na kadhalika.
Wanafunzi hao walishiriki katika kongamano la kimataifa la Kiswahili mwaka 2018. Kongamano hilo huandaliwa na Chama cha Ukuzaji wa Kiswahili Duniani cha UKIDU, kinachojumuisha wabobezi, wasomi, wakereketwa, walimu na wanafunzi wa Kiswahili. Mwaka huu 2019, kongamano hilo limepangwa kufanyika Uganda.